Naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Iringa kuzungumza na wananchi, viongozi na watumishi wa wilaya yetu ya Iringa, ikiwa ni katika taarifa maalum kabisa ambayo imebeba ujio wa Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu. Naomba nichukue fursa hii kuwataarifu wananchi na viongozi na watumishi wa wilaya ya Iringa kwamba wilaya ya Iringa ikiwa ni miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Iringa, tutakuwa miongoni mwa wilaya ambazo zitapokea Mwenge wa Uhuru hivi karibuni. Na leo naomba nitoe taarifa rasmi ya ni lini Mwenge wa Uhuru utaingia ndani ya wilaya yetu na mambo ambayo yatafanyika ndani ya wilaya yetu. Naomba nichukue fursa hii kuwataarifu wananchi kwamba Mwenge wa Uhuru utapokelewa tarehe 25 ya mwezi wa 6 2024 katika wilaya yetu ya Iringa ukiwa unatokea katika wilaya ya Kilolo ambayo ni jirani na hapa tulipo. Na mwenge huu utakimbizwa katika manispaa yetu ya Iringa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Iringa. Kwa upande wa manispaa ya Iringa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa tarehe 25 na kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, Mwenge wa Uhuru utakimbizwa tarehe 26. Pamoja na mambo yote, mwenge huu utakimbizwa kwa kilomita 355 kwa wilaya yote ya Iringa na jumla ya miradi 21 itakaguliwa, itatembelewa, itazinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Pamoja na hayo, naomba niwafahamishe kwamba jumla ya miradi yote 21 itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 145.2. Mapokezi ya Mwenge wa Uhuru kwa manispaa ya Iringa yatafanyika katika chuo cha Maendeleo ya Wananchi Ruaha, na kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Iringa itakuwa ni katika shule ya msingi Ilete. Pamoja na mapokezi hayo, nafahamu kwamba katika utaratibu wa Mwenge tunakuwa tuna maeneo ya mkesha. Katika maeneo ya mkesha kwa upande wa manispaa ya Iringa, mkesha utakuwa katika viwanja vya Mwembe Togwa, na kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Iringa mkesha utakuwa katika viwanja vya mpira vya Migori. Kata ambazo zitatembelewa na Mwenge wa Uhuru. Naomba kuwataarifu ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa kwamba kata zetu ambazo zitatembelewa na Mwenge wa Uhuru ni pamoja na kata ya Ruaha, Igumbilo, Kitwiru, Mlandege, kwa Kilosa, Mkwawa, Gangilonga na Makorongoni. Na kwa upande wa halmashauri ya wilaya, kata ambazo zitatembelewa na Mwenge wa Uhuru ni pamoja na Lumuli, Ifunda, Mseke, Kalenga, Nzihi, Kihorogota, Izazi na Migori. Naomba niwakumbushe kwamba Mwenge huu wa Uhuru ambao utatembelea wilaya yetu na halmashauri zake zote, majimbo yake yote, tarafa zake zote pamoja na kata zake, unaongozwa na kauli mbiu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ni imani yangu ujio wa Mwenge wa Uhuru ni fursa ya kufahamu hatua ya maendeleo iliyofikiwa katika maeneo yetu, lakini ni fursa ya kupata nafasi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo shughuli za utunzaji wa mazingira, shughuli za kupambana na udumavu na shughuli zingine zote ambazo zinatuhamasisha juu ya mapambano ya ukimwi na pamoja na malaria. Lakini pamoja na hayo, tunafahamu ni shughuli pia inayotusaidia kukuza uchumi wetu. Mwenge wa Uhuru unapoingia kwenye maeneo yetu ni fursa za kiuchumi, fursa za kibiashara kwa wananchi wote wanaokuwa kwenye maeneo yetu. Kwa naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Iringa katika tarafa zote, majimbo yote na halmashauri zote kushiriki katika kuupokea Mwenge wa Uhuru katika maeneo yao ili wapate fursa ya kuzisikia taarifa za utekelezaji wa miradi na hatua mbalimbali za miradi. Katika miradi ambayo inazinduliwa, maana yake ni kwamba fursa ya huduma inakwenda kuanza. Kwa miradi ambayo inakwenda kukaguliwa, maana yake mtaona hali ya huduma imefikia hatua gani. Na katika miradi ambayo inawekewa mawe ya msingi, ni tangazo kwamba mipango ya serikali ya kuboresha na kuimarisha huduma inakwenda kuanza kwenye maeneo hayo. Niwakaribishe wananchi, niwakaribishe viongozi, niwakaribishe wadau wote wapenzi wa maendeleo ili tuweze kushiriki katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru na kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya wilaya yetu. Pamoja na hayo pia naomba niwataarifu kwamba Mwenge ni burudani kwetu, hivyo tutakuwa na wasanii wachache ambao watakuwa nasi katika shughuli hii. Tunao wasanii wetu hapa Iringa kwa maana ya wilaya, lakini tuna wasanii wetu kutoka mkoa mzima wa Iringa ambao watakuwa pamoja na sisi, lakini tunao wasanii kutoka nje ya mkoa wa Iringa ambao pia watakuwa sehemu ya shughuli yetu. Tutakuwa na msanii ndugu yetu Tundaman ambaye atakuwa hapa pamoja nasi. Tutakuwa na ndugu yetu Barnaba atakuwa pamoja nasi hapa. Tutakuwa na ndugu yetu Dula Makabila atakuwa pamoja nasi hapa. Tutakuwa na mdogo wetu Dogo Janja atakuwa pamoja nasi hapa. Lakini pia tunaye msanii wa sanaa ya uchekeshaji ambaye ni comedian maarufu sana kwa sasa, mdogo wetu Leonardo ambaye atakuwa pamoja nasi katika mkesha wa Mwenge katika halmashauri ya manispaa na halmashauri ya wilaya ya Iringa. Niwakaribisheni sana, na sisi wana Iringa tuko tayari kupokea Mwenge wa Uhuru na kuhakikisha kwamba unapeleka salamu za furaha na matumaini kwa wananchi wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.